Tueleze.
Yes.
Kama tu ni kweli unataka tuchape comparison ya wanadada wa zamani.
Ehe. Leo ni Jumatano.
Eh?
Tunasema tunasherehekea wanadada.
Hapo nieleze kitu, nieleze kitu vizuri. Nifungulie, nifungulie.
Haya, leo ni siku ya Jumatano. Tunasherehekea wanadada. Ni siku yao ambayo tunawapa bila shamahani.
Wanadada kweli. Hii ni yao.
Sasa jambo moja tu. Hapo enzi za kongwe ama za wanakongwe, enzi za kina mababu zetu, babu na babu, wahenga wahenga na wahenguzi.
Za kina babu babure, za wahenga wahenguzi ile. Ndio hao sasa.
Sasa ilikuwa hivi. Hakukuwa hii technology ambayo imevuma amnasa, sio?
Kweli.
Lakini kulikuwa na ile penzi ambayo babu angesema, uliona hata babu siku ya mwisho akiwa na miaka 100 bado nyanya yuko pale analia, wako na upendo. Sasa twauliza je, leo sasa waona kijana ndio ameposa, amechukua mwanadada, amefanya pia harusi, wameenda honeymoon, kurudi kila mtu anarudi gari yake.
Kweli. Ni muni. Yaani kabla pastor hajasema neno la mwisho na waunganisha amen, au walishatengana.
Ba ndio hiyo. Yaani swali ni moja, je, hivi maisha haya twaishi kuna mapenzi ya kweli kama yale ya pale siku za makongwe?
Kama zawali kweli.
Yes, kuna mapenzi ya kweli waaminiko.
Anko mimi naamini iko. Wewe unaonaje?
Ile kitu nitasema kati ya asilimia 100 99.99
Ila siku hizi kuna kuchomeana picha ujue. Unapata mtu unaingia kwa nyumba pale unapata unapika maji ugali.
sioni bana we
Unakaa chini unangojea ugali unasikia yote imeisha kwa mwili.
bana, umengoja yani umechemshiwa yani. Pale kitambo nilisikia babu akisema nimejaa. Akifika tu nyumbani pale anavuliwa koti. Wewe ukiingia kwa nyumba kwanza unaangalia umekuja na nini, unaanza kuuliziwa kwa mlango, umekuja na sukari.
Bana we, hizo ni zile enzi za barabara.
Yani hata hamna salamu. Lakini pale kitambo unakuta babu akifika tu maji yamechemshwa yamepelekwa kwenye aya.
Bafu pale.
Siku hizi hamna, unajibebea anko.
Anko unabeba maji kwanza na kiburi ujue.
Je, nauliza mapenzi ya kweli hapo kwa sasa?
Na ndoo ile.
Unaona dada, kuna kansela mmoja ambaye rafiki yangu sana anaitwa Anwar Murathe.
Tueleze bana.
Akaenda pale katika chuo kikuu cha UON, akawakaisha wasichana chini. Akauliza, okay, niambieni kuhusu penzi. Akasema mmoja akaulizwa, ungetaka mtu anakaa namna gani? Wajua mwanadada alisemaje? Alisema nataka boy akona do, akona gari, akona nyumba kubwa, yani akona vitu zake.
Sponsor.
Nikiitisha pocket money ananiangushia kama mbao hivi, ngili 20,000. Yani swali ni moja. Wamurathe akamuuliza, wewe uko nayo hiyo gari? Wewe unasema mwenyewe wewe uko nayo? Akasema sina, lakini siwezi sema ati kuna lift, mbona nipandie stairs? Mmoja akasema hivyo. Sasa swali ni moja, wasikilizaji, jambo moja tu ningependa kuuliza hapa, kuna penzi la kweli saa hizi ama wanadada wanaenda kwa sababu kaka yangu ana gari, ana pesa, ana kanzi nzuri?
Watueleze. Watuambie. Kweli. Alafu unajua
By the hata introduction na siku hizi imekuwa shida. Ya kitambo nisikia babu alikuwa tu anauliza.
sponsor. Alafu mimi na shida na masponsor.
Angalia sasa. Mababu pia wana wazee wengine hapo wametukosea nidhamu. Wewe usinipeleke hapo.
Ako.
Usinipeleke hapo kabla ni ay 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 ay.
Ako hii ako kali.
Ati sponsor.
Acha kuulize, kwani kuulize sponsor ana shida gani?
Yani vijana wetu hawatapata mabibi sasa.
Sponsor ana shida gani?
Akwende huko na bibi yake huko, wewe tosheka nayo na huko wewe. Yani hata mzee ana aibu.
Ako. Wacha nikwambie kitu moja. Unajua siku hizi yaani hao wazee washatufanya maneno bana.
Bana we, vijana wetu sijui ni aje.
Hatutaoa sisi.
Sasa utawawae nani? Ikiwa lakini hapa ingekuwa suluhisho ingekuwa ndogo tu kakangu. Ingekuwa tu wanadada nao pia watakubali. Waseme tutaki mabwanyenye, hatutaki wale masponsor.
Masponsore.
Wacha tutie bidii tuanze maisha yetu hapa na hawa wadogo watakuja kupata.
Ila unajua saa hizi ni ngumu by the way ku approach demo, mwambie na wewe si sponsor.
Anakuuliza kwanza, what do you do for a living?
Cha swali ya kwanza hiyo.
Alafu najua ni Masile Queen Okay, you need me?
Ni
Would you afford? Utaniweza? Yani hii nywele ni ya tenga 15,000, utaweza?
Acha nikuulize.
Yani seriously.
Kuna mwingine aliniambia alienda kupata kutafuta mchumbe yule.
Ehe.
Akampata mwanadada fulani akamuuliza, "Hey, tunaweza tukachumbiana?"
Ehe. Ehe.
Yule mwanadada akamwambia, bora isiwe si kila siku kula ugali sukuma.
Jamani.
Bana we, kama utaweza tia juhudi uweze kumanage huu mwili na umaintain vile ulivyo, basi mimi nakupa kibarua.
Ehe. Jamani. Wapenzi wasikilizaji.
Lakini kama kabla hatujafika pale, hamna mapenzi.
Ehe. Kuna mapenzi ya kweli ama hamna? Kwa sababu
Watu eleze.
Tuna wasiwasi.
Sioni mimi. Kuna shida.
Ina wasiwasi.
Mwingine kakangu mwingine hapa akaniambia, mimi nikaenda nikapatana na dada pale mtaani Nairobi. Nikamposa nikamweka in box, basi akaingia box akaja kwangu. Akaanza kunipa mashati. Akaniambia sio kila siku kunidai. Sio nataka uniandikie yaya, nataka uniandikie yaya awe sitaki kufua nguo ama kuosha vyombo, vikucha vyangu visiharibike.
Akimkuza mikucha ile. Kweli.
Anko, hiyo ni mapenzi kweli?
Hii ni ujinga.
Na kuoa unakuja ukuwe mke wangu, nioshie nguvu, nifanyie kazi ya nyumbani, tusaidiane pale kwa sababu tumekuwa kitu moja. Unakuja kunipa mashati mimi.
Sio upuzi.
Dada mdogo hauna mwana, tumepatana juzi, unaniambia nikuandikie yaya. Na nyumba tu ni ile donge ndogo tu one bedroom. Unaniambia nikuandikie yaya, tupatikane wapi? Na ukipata watoto je, utaniletea timu nzima ya mpira hapa?
Bana wewe tungependa zaidi uzungumze nasi kupitia kwa nambari ipi yako?
Nakwambia. Hey. Hey. Kama kawaida 0745 11 0146.
Alafu piga pale ili tuweze kupatana. Isitoshe pia unaweza ukatufuata kupitia sura ya kitabu ambayo ni ipi bro?
Yes. Utuambie. Ndio hiyo. Realest FM Radio.
Ukipenda k-tashiz.
Na pia ba mkubwa hapa Sam Kingtosh.
Ukipenda kwa ufupi zaidi.
K tueleze kuna upendo wa kweli siku hizi.
Kweli hii kali bana. Kwanza hii tunaifanya ladies edition.
Kuna simu hapa.
Wanadada wapige simu watueleze. Tuende nayo.
Acha tusikie. Haya, RFM, hello.
Halo, mimi naitwa George Paul nikiwa Kambe.
George Paul, karibu sana.
Hii mimi ni mara ya kwanza kuingia kwa hapo, lakini acha nikwambie ukweli.
Asante.
Mapenzi ya siku hizi ni kama yai. Unakosekana kidogo tu bibi ameenda.
Asante. Hey, imagine.
Ni kama yai wallahi, hakuna mapenzi siku hizi, siku hizi maslay queen.
Wanafuata
Sasa nakuulize anko.
Eh?
Ukichapa comparison ya miaka ya zamani na ya sasa.
Wallahi tena ukweli ni mzuri. Ya zamani ilikuwa afadhali kuliko ya sasa hii.
hapo kabisa.
Saizi hakuna.
Lakini ya sasa hii hakuna kitu hapo.
Eti kama una kakitu unaambiwa kwenda potelea mbali.
Si ndio hivyo basi, kwa mpigo basi.
Haya, pita na wawili.
Shukrani bro.
Asante.
Wasalimia wawili basi.
Pita na wawili.
Haya, eh?
Wasalimia wawili.
Napenda kusalimia makaburi wa Real FM.
Hapo sawa.
Hey.
Napenda kusalimia watu wa Yetu Leza.
Yes.
Hey.
Na hata nyinyi pia nawasalimia.
Bana sadakta zaidi.
Shukran kakangu.
Mpigo. Asante.
Zidi kutegea, si ndio?
Zidi kutusikiza.
Sawa, mimi nategea niko Kambe.
Hapo sawa.
Twende nayo. Na cheki kwa sura ya kitabu ni wengi tu wanazidi kufollow.
Ehe.
Frederick Kamau Mau ananiambia my cousin huyo ka joiner ananiambia ni anajulikana kama Kezia.
Ah, ehe.
Big up.
Haya, simu ingine hapo.
Kuna simu? Twende nayo.
Haya, RFM, hello.
Ah, vipi?
Ah, poa kabisa.
Poa sana.
Mimi napiga kutoka tu hapa Kejani Limuru.
Ehe.
Unasemaje bro?
Mimi nasema yenyewe mapenzi iliisha buda.
Hapo sawa.
Kweli?
Mimi napiga naitwa Kiptoa.
Ehe.
Kipto.
Kiptoa ya nafanya bata na salimia jamaa tanda wote bata Limuru.
Ehe.
Bana shukrani za dhati.
Mimi nimepiga simu mara ya kwanza.
Aya, ya karibu sana.
Hamna tatizo, karibu.
Karibu sana.
Bana usije ukatoka kando ya 99.9, si ndio bro?
Asante sana. Ndivyo bro, asante.
Aya, shukran.
Show kubwa inasikizwa na inanyonywa zaidi. Twende nayo, si ndio uncle?
Yeah. Yes.
Amesepa. Lakini hapajaharibika jambo, si ndio?
Yapa. Aha.
Kuna ujumbe upande wa kwako.
Twende kazi kwanza.
Alafu na cheki nilikuwa nataka kusoma ujumbe wake, ananiambia play Maluethe inataka ini dance kusaida.
Aya, aya. Nani huyo?
Anaitwa kama Waweru Ndwiga.
Waweru Ndwiga.
Itakuwa inadondoka. Alafu Kezia wawili Gitonga aliweza kujoin pale.
Tegea. Karibu sana Waweru.
Bana tunawakaribisha za shukrani za dhati.
Yes.
Team Online Community Frederick Kamau Mawana ananiambia moja ya Elana inaitwa Moto Combat.
Oh. Mzito inakuoma.
Ati watoto wanavya.